Tumekusanyika hapa, twahitaji kuone wewe maishani mwetu, uwe wewe Bwana wa majeshi. Wanao tumekusanyika hapa, twahitaji tukuone wewe maishani mwetu, uwe wewe Bwana wa majeshi. Wapo waliokuja ni wagonjwa, wapo hawana amani. Bwana leo uwaponye tena uwabariki. Wapo waliokuja ni wagonjwa, wapo hawana amani. Bwana leo uwaponye.
Usimdharau mtu siyemjua, hata kama unamjua. Hauwezi kujua Mungu amekusudia nini maishani mwa mtu. Usimdharau mtu siyemjua, hata kama unamjua. Hauwezi kujua Mungu amekusudia nini maishani mwa mtu. Awe fukara masikini wa kutupwa, haijalishi. Hauwezi kujua Mungu amekusudia nini maishani mwa mtu. Awe hana pesa ni omba omba barabarani, hauwezi kujua.
Biblia yangu inasema hivi, Isaya 58 mstari wa kwanza anasema hivi, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende Isaya 59.
Isaya 59.
Umefika usome, maana Biblia yangu imejifunika.
Sijafika.
Isaya 59. Hiyo ilikuwa ni 58, nenda 59. Hapo tu jirani. 59 anasema hivi,
Eh?
tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia.
Eh. Amen.
Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu.
Eh.
Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya.
Eh. Eh.
Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Utumaini ubatili, unena uongo, pata mimba ya dhara na kuzaa uovu, na kuendelea na kuendelea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ninataka ni preach gospel, niangalie hapa kwa dakika chache tu.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana najua kuna watu mnatufuatilia kwenye mitandao hapa, na wewe unatufuatilia huko nyumbani, haujapata nafasi tu ya kufika hapa, lakini tunapohubiri hapa unaweza ukaonekana mko watu 200, lakini katika ulimwengu wa roho tuko watu maelfu maelfu. Kuna watu wanafuatilia kwenye mitandao hapa, maana tuko live, na kuna watu wanafuatilia kwenye mtandao wa nyumbani. Umefungua dirisha lako, hii sauti inapenya, inafika mahali ulipo, hata kama unapika, hata kama unakangiza, hii sauti.
Na ndio maana tumeweka vyombo ili ya kwamba walioko mbali waweze kusikia sauti hii. Biblia inaniambia Isaya 58 na ule mstari wake wa kwanza, usiache uambie watu maovu yao. Nisikilize kidogo, mtu wa Mungu, hizi tunazopiga mahali hapa, mimi nikisikia mtu anasema ya kwamba walokole wanapiga kelele, ninajua huyu ameongea neno. Nisikilize nikwambie, mahubiri ya Mungu wakati mwingine unaweza kufikiri ni kelele, lakini nataka nikwambie hizi ni kelele. Mahubiri ni kelele, kuokoa watu ni kelele, watu kumjua Mungu ni kelele, maana bila kelele watu hawataweza kujua. Nisikilize nikwambie, ziko kelele nyingi ambazo mimi huwa nasikia. Ukitembea mijini utasikia kelele za magari, utasikia honi za magari zinapiga pipi, hizo ni kelele. Ukienda motelini, ukienda mabahani, utakuta kuna miziki, kuna disco linapigwa pale, hizo ni kelele. Wakati mwingine unaweza ukasikia kelele za ng'ombe, ng'ombe wanaweza wakapiga kelele, hizo ni kelele. Kuna kelele za vyura, wanaweza wakapiga kelele, hizo zote ni kelele. Lakini ninachokisema, watu hawajawahi kusema ya kwamba mbona kelele hilo disco linapiga kelele, hawajawahi kuongea. Lakini tukihubiri Injili, tukipiga gospel, unasikia watu wanasema ni kelele. Tukifungua makanisa, watu wanasema ni kelele. Tukifungua ibada pale, wanasema ni kelele. Huwa ninashangaa watu ya kwamba mabaa yanafunguliwa, hawajawahi kuandamana kwenda polisi ya kwamba kuna baa limefunguliwa linatupigia kelele, lakini nyumba ya ibada ya Jehova ikiwekwa pale, utaona watu wanaandamana. Nisikilize nikwambie, hizo zote ni kelele, lakini hizi tunazopiga hizi ni kelele ambazo zinaokoa. Hizi ni kelele zenye matumaini, hizi ni kelele zinazookoa, hazifananishi na kelele zozote, hazifananishi na kelele za ng'ombe. Si mfupi hata usiweze kuokoa, na wala sikio lake Mungu sio zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewatenganisha na Mungu. Maovu tunayotenda yanatufanya tuwe mbali na Mungu. Dhambi tunazotenda zinatufanya kana kwamba Mungu hawezi. Nisikilize nikwambie, Mungu anaweza. Ukikubali kumpa Yesu maisha yako, hiyo shida unayopitia Mungu ataiweza. Ukikubali kumpa Yesu maisha, hilo tatizo unalopitia Mungu ataliondoa. Hiyo dhiki Mungu ataiondoa. Ukikubali kuamini, hiyo shida itaondoka. Ye Mungu anasema hapa kwamba mkono wake Jehova wala sio mfupi, una uwezo wa kuokoa, una uwezo wa kuponya, una uwezo wa kuinua, una uwezo wa kusamehe. Yeye ndiye anasamehe. Alikufa kwa ajili yako, alipigwa kwa ajili yako, aliteswa kwa ajili yako. Ni wewe kuweka moyo wako kwa Jehova, yeye atasamehe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kelele tunazopiga sio kelele za baba, sio kelele za mfalme, sio kelele za rais, sio kelele za mkuu wa mkoa, sio kelele za mbunge, sio kelele za mwenyekiti wa kitongoji.
Ni za ushindi. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Hizi ni kelele za mfalme wa wafalme, kelele zinazookoa, kelele zinazosamehe, kelele zinazoinua, kelele zinazobariki. Haleluya.
Amen. Kelele za ushindi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivi kwa injili hii hujabarikiwa kweli?
Umebarikiwa sana.
Nikuombe utembee uje hapa tuombe pamoja. Usitoke kwenye mkutano bila kuomba na wewe, njoo tu hapa mbele. Dada. Kwenye Zako zinavunjika, ninazikata, nakata kamba, nakata kamba kwa jina la Yesu aliye hai. Toka na umwachilie kuanzia sasa. Uzima wa Mungu uwe ndani yako, mizimu ipate kuachilia ndani yako, magonjwa ya kila aina, toka ndani, toka ndani, toka ndani kwa jina la Yesu. Kwenye mifupa, kwenye miguu yako, moto utembee katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ikufunike katika jina la Yesu aliye hai. Baba, ukamzingire kwa uweza, ukamzingire kwa mamlaka, kilichokuwa kimefunga, kilichokuwa kimesimama, katika jina la Yesu tunatangaza kuwa huru in the name of Jesus. Pokea nguvu ya Jehova, pokea neema ya Jehova, receive power of God katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo, pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Kila mamlaka yote, roho ya udhaifu kwenye mifupa, kwenye miguu, kwa jina la Yesu, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Weka makofi kwa ajili ya Yesu.
Hallelujah.
Iwe.
Amen.
Mungu akubariki.